Yo, it's another beautiful day. Ni Jumatatu nzuri kabisa, wataalamu wenyewe wanaita Money Day au Blue Monday. Kama kawaida sisi waga tunazunguka kutafutia chakula cha ubongo wako, na leo tumekutana na G Warawara G Nako, mkali wa Gusanisha. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama, niambie kaka.
Uko vizuri?
Niko vyedi.
Umewaka sana asubuhi mzee, Jumatatu natafuta mane, uongo?
Yes, unajua tena lazima ukae smart all the time. Yeah, man.
Okay. Siku mbili hizi weekend ni tulikuwa Nairobi. Ya tumegeuka lini na safari ya Nairobi ilikuwa ya mafanikio, tunaizungumziaje pia?
Safari ya Nairobi imekuwa na mafanikio makubwa sana na nilikuwa nimeenda kwa ajili ya media tour ya kazi yangu mpya ya Gusanisha, lakini vile vile kuna msanii mwingine wa Nigeria nilifanya naye kazi anaitwa Danny Dream, kazi yake inaitwa Kulu ya Temper. Nimefanya naye collabo na vile vile nilikuwa nimeenda kuzungumzia masuala ya dili fulani ambalo pia limekaa vizuri. Pia yeah, collabos, lakini vile vile nilikuwa nimeenda kuangalia nini kinafanyika kwenye industry ya Kenya sasa hivi, kwa sababu lazima ujue kwenye at least mipaka ambayo uko nayo karibu inafanya vitu gani, ili uweze kujua na wewe unaweza kufanya vitu gani kuweza kwenda nao sawa.
Sawa, Gusanisha tumefanyia media tour. By the way, ndo ngoma ambayo ina kiki sana sasa hivi town. Gusanisha, wewe kama mwandaaji wa Gusanisha, wewe unaizungumziaje? The vibe ambayo ulikuwa unaiandaa Gusanisha kwa ujumla, videos na nini na tour zote kwa ujumla, tuizungumzie Gusanisha kwa urefu kidogo.
Okay, by the way, shukran. Gusanisha, yes. Mwanzo nilikuwa na sita sita ku admit kwamba Gusanisha ndo wimbo namba moja, lakini sasa nataka ni confirm kwamba Gusanisha ndo benga namba moja Tanzania, na sasa hivi tunaelekea Afrika Mashariki. Nimetoka kuitambulisha Kenya na wamepokea vizuri na wanaicompare almost kama Gengetone kwa Kenya. Taarifa za Uganda pia ninazo, ni nzuri, na vile vile tuko kwenye mkakati wa kwenda Uganda kwa ajili ya media tour na Rwanda pia. Kwa hivyo yes, Gusanisha ni wimbo ambao wakati nautengeneza sikujua kama itakuwa ni wimbo mkubwa kiasi hiki, lakini vile vile msanii anaweza kukwambia kwamba wasanii wachache wanaweza kuwa wametabiri wimbo wao kuwa utakuwa ni hit song au nyimbo fulani inaweza kuwa ni hit song. Kwa hivyo hii ni moja ya kazi ambazo nilifanya, lakini baadaye kwa namna ambavyo ilivyotoka na kwa namna ambavyo watu waliipokea pale studio, nikapata picha fulani, labda inaweza kawa ni kazi ambayo inaelekea kwenye mwelekeo fulani. Lakini before Gusanisha kulikuwa kuna kazi nyingine ambayo ilikuwa itoke, na wakati na record Maua Sama alitokea tu, hatukuwa tumeplan chochote. Yeye alikuwa amekuja kufanya kazi zake na mimi nilikuwa tayari nimesha rekodi wimbo wangu, lakini producer akawa amepiga chords fulani, nikamwambia hizi chords kama vipi, endelea nazo, and then mimi nikapata hiyo vibe, nikawa nimeongeza verse na samahani, na kipande kidogo tu, and then Maua ndo akawa amekuja akasuggest tu bana, hapa nahisi kama kuna sauti fulani hivi ukiziweka zile hapo gusa unase zitakaa vizuri. Nikamwambia hebu weka, alafu kama vipi nitakuja kuzirudia baadaye, kwa sababu ilikuwa tayari nimeshafanya kazi ambayo ilikuwa imenipeleka, na ile ilikuwa nafanya tu kama by the way, kwa sababu Maua pia alikuwa ameenda kufanya kazi zake nyingine, nafikiri alikuwa anafanya mixing siku ile. Alivyoweka basi ikawa vibe, nikamwambia ah, by the way utaziacha hivi hivi. Mimi nikawa nimeshaingiza verse na kile kipande cha Maua pamoja na chorus, nikaondoka. Maua akaniambia vipi niandike verse, nikamwambia we feel free, kwa sababu sikuwa na plan, kwa sababu ni wimbo tulikuwa tumetengeneza. Nafikiri aenda nyumbani na ile beats akaenda kaandika, alivyorudi kaingiza. Baadaye after 2 days, after one day jamaa wakawa wamenitumia tu video wako studio wanaruka kinoma. Producers wote pale, Makodi aliye produce T-Touch akaniambia bana, hii ngoma inatakiwa iende. Ah, mimi nikamwambia mimi na plan ya kazi nyingine na tayari nilikuwa nimeshaishoot na nilikuwa na mipango mingi sana kwa mwaka jana, mambo ya harusi na vitu kama hivyo. So hata ilivyotoka ni mapresenter na ma DJ wa kituo fulani cha redio walichukua tu wimbo wakaupeleka redioni, umeona. Kwa hivyo ndo namna ambavyo ilivyotoka. Kwa hivyo yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nafanya vizuri.
Lakini kuna kazi nyingine zinakuja na niliwa promise watu EP pia inakuja, so ambazo mimi nazielewa zaidi kushinda hata Gusanisha. Sasa sijui itakuwaje.
Kupitia maneno ya G Warawara nakwambia Gusanisha ndo nyimbo namba 1 Tanzania. Ameshaipitisha hiyo. Yeah, confirmed. Okay, sawa. Vibe lako na Maua Sama linakuwa kubwa sana. Mna chemistry moja kali sana. Na katika ngoma ambazo ametoa Maua Sama au wewe mmoja wenu akawepo, waga inaenda viral sana. Chemistry yenu wewe na Maua Sama ili mnalitambua au inakuwaga tu kama ikitokea, yani imetokea kaja? Yeah.
Maua Sama I think ndo wimbo mimi natoa naye wa kwanza, lakini nimeshafanya naye kazi kadhaa hazijatoka. Sikumbuki kama nilishakutana naye kwenye wimbo mwingine, sidhani, lakini yani ni chemistry ambayo watu kila mtu anaielewa. Kwa hivyo yes, I think labda inaweza katokea kitu kingine kwa sababu ni mtu ambaye na yeye yuko kwenye vibe ya muziki muda wote, na mimi ni mtu ambaye niko kwenye vibe ya muziki, sina limit ya kutengeneza kazi. Kwa hivyo I think lolote pia linaweza likatokea huko mbele, siwezi kusema, lakini kuna kazi mimi na Maua tushafanya huko nyuma, hazijapata tu muda, hazijapata wasaa wa kutoka.
Maudhui ya Gusanisha bwana, tukawa tunaichambua tunaiangalia video yenyewe kwa sababu watu walikuwa wanasubiria video. Gusanisha zile, akatokea mdada ndo anapiga ile verse ya Jiwarawara mwanzo mwisho. Mambo yameonekana tu wakati una intro nyimbo. Hii idea ilikuwaje na uliona ina impact gani kwa watu?
Nilikuwa najaribu tu kufanya idea tofauti kwa sababu watu wengi walikuwa wametegemea labda kutoka kuna dancers, kutoka kuna nini, lakini kwa sababu ndio kitu watu walikuwa wanatarajia, na mimi kama brand yangu ilivyo ni never regular. Kwa hivyo hata idea ya kumweka msichana ndo anaimba verse yangu ni aina tu ya ubunifu mwingine wa tofauti, kwa sababu sikuwahi kuona kitu kama hicho kimefanyika kwa hapa Bongo, lakini sehemu nyingine tayari ilikuwa imeshafanyika. Lakini idea kama ile sidhani, sikumbuki kama kuna mtu ameshawahi kufanya. Kwa hivyo nikaona sio kitu kibaya kuweka design nyingine tofauti, and then mimi nikatokea tu kama nachombeza chombeza, lakini nikatokea kama wanasema kama modo kwenye video. Yeah, na nilikuwa yani lengo langu nisitokee kabisa, nionekane kama kwenye verse ya Maua tu. Yeah, lakini director akasema lazima utokee kwenye kila chorus. Yeah.
Interval ya audio pamoja na videos ni ndefu sana. Audio tulitoa kitambo sana 2019, yani huko nyuma.
Yeah.
Hii uliona kuna impact gani kuachia muda mrefu au ulikuwa ni mazingira tu ya uandaji wa video?
Kusema ukweli, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hii sio kazi ambayo ilikuwa kabisa nimeplani kuitoa. Na vile vile unajua jinsi ambavyo mtu tayari unakuwa umeshapanga plans zako. Kwa hivyo nilikuwa na vitu vingi sana hapo nyuma mwezi wa 12. Lakini pia nilikuwa na brand yangu ya nguo ambayo ilikuwa inaingia. Kwa hivyo kwa kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hivyo nikawa nimezidiwa na mambo, lakini pia nikasema wacha niipe muda kidogo kwa sababu nilikuwa naona audio inafanya vizuri sana. Kwa nikasema acha niipe video muda kidogo, ikija kutoka itakuwa na impact kubwa, na watu wamekuwa wanaisubiria na imekuja, na ni kama vile imerudisha tena wimbo sehemu ambayo ilikuwa inastahili kuwepo, na ndio maana mimi nimeconfirm kabisa kwamba it's number one banger in the country.
2019 na miaka ilikuwa na mambo mengi sana kwa Jiwarawara. Mbali na hilo la kuwa na mambo mengi kuhusiana na maisha yako, lakini jina lako ni moja ya wasanii ambao wanasifiwa sana kwenye kufanya collabs, kwenye choruses. Mimi nataka ujipe maneno mawili tu. Jiwarawara ni mtu wa namna gani kwenye his business?
I think Jiwarawara ni msanii mkali, lakini Jiwarawara ni msanii ambaye anaipenda industry ya nchi yake.
Okay, sawa.
Yeah.
Yanatosha kabisa maneno mawili ambayo niliyaomba. Lakini 2019 ilikuwa na mambo mengi sana. Mwaka unauzungumziaje jina lako? Huu mwaka huu bwana, tumefanya vitu vingi, tumefanya collab nyingi sana, tumezindua sijui nini mnada, nenda kwenye mnada zile nakumbuka, twenzetu mnadani, tukapiga harusi, tukatoa nyimbo nyingi sana, kufanya collab za kutosha.
Yes, mwaka wa 2019 ulikuwa mwaka mzuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu kama ulivyosema, yes, tulifanikiwa kufanya vitu kadhaa likiwemo la ndoa, likiwemo swala la Twenzetu Mnadani ambalo linaendelea na tuna plans za kuifanya tena nafikiri March. Vile vile kitu gani kingine? Yes, kazi kubwa zimetoka Kitonga, Gusanisha. I think ndo kazi zangu zilizotoka mwaka jana na ndo kazi ambazo zimefanya vizuri sana. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini naona kama 2020 inakuja kuwa shida zaidi.
Shida itakuwa moto sana.
Na project nyingi kwa sababu unajua 2020 tumeifungua tu hapa brand yangu ya nguo imetoka ya Never Regular, lakini vile vile kama unavyoona Nuru Coffee, we back in business. Mzigo umerudi kwa fujo sana. Kulikuwa kuna vitu vinatukwamisha kidogo, lakini sasa hivi tumerudi sokoni. Kwa hivyo yes, 2020 tumeanza kwa vurugu nyingi.
Okay, sawa. Kabla tujiongelee hizi biashara pamoja na ni nguo na nini na hizi coffees. Tulifunga ndoa, tulirasimisha ndoa, tunasema.
Tulirasimisha, yes.
Tulirasimisha ndoa, lakini katika kabla ya kurasimisha ndoa kuna maisha fulani ambayo hatukuwahi kuiona kwa GNAKO, ya kumuelezea GNAKO ni nani. GNAKO ni nani, alikutanaje na mama la mama. Tulifanya vile vitu vyote vile, lakini impact ambayo ulikuwa unaitarajia wewe uliona, au target ambayo ulikuwa unailenga kuzungumzia GNAKO, background yake alipokutana na mama la mama, hatukuweza kuiona. Na ulikuwa unalenga nini?
Ilikuwa sio swala la kutafuta impact, ilikuwa tu ni swala ambalo wakati mwingine huwa nahisi inabidi niwe karibu na mashabiki wangu. Kwa hivyo ni utaratibu ambao niliamua niufanye kwa sababu unajua mimi nilikuwa sio mtu ambaye wa kujizungumzia sana wakati mwingine, lakini pia wakati mwingine mashabiki wetu wanakuwa wanatamani kujua vitu vyetu vingine, unaelewa, japokuwa sio kwa undani huo, lakini at least kuna sehemu ukiwafikisha wanakuwa wameridhika, na unajua kila kitu tunachofanya tunafanya kwa sababu yao, sisi tuko kwa ajili yao na wapo kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo yes, nilikuwa najaribu tu kushare experience yangu na mpenzi wangu, kwa sababu ni kitu nafikiri mashabiki wetu wakati mwingine wanapenda kufahamu.
Okay, sasa hivi wajue kitu kingine vipi kwenye relation tulikaa muda gani kabla ya kurasimisha?
Almost miaka 6.5 au 7 kama sikosei.
Mingi sana mzee.
Na kwa sababu ya ni hesabu ya process, kwa sababu kila kitu lazima kiende na mipango. Wife alikuwa anasoma and then baadaye tukaja tukapata mtoto and then yes, kilichokuwa kimebakia hapo ni swala la ndoa.
Kuna mtu aliniambia sasa hivi unaenda gym.
Mi nafanyaga mazoezi kila siku, nafanya mazoezi kila siku. Huwa wakati mwingine nikiwa busy sana na cheat, lakini huwa nafanya mazoezi kila siku.
Okay.
Yeah.
Ah, okay, sawa GNAKO. Hayo ndio vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvijua kuhusu Jiwarawara. Tukirudi kwenye biashara, tulizindua brandi yetu ya nguo na nakumbuka si ilikuwa mwezi wa ngapi?
Mwaka jana.
Mwaka jana, ni mwezi ya katikati pale tulifanya hivyo, na sijajua utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. Sijaiona vizuri hii brand yetu ya nguo ya Never Regular. Sijaona yani vizuri ile tulivyokuwa tunatarajia GNAKO na zile pamba kali zako zile aina fulani ya uvaaji hivi.
Yeah.
Yeah.
Yes, tumezindua brand rasmi, imeingia sokoni mwezi huu wa kwanza, na nimekuwa niko tight na vitu vingi vingi mpaka nimesafiri nimerudi, lakini sasa hivi nimesafiri na vitu viwili tu ambavyo vitakuwa vinaniweka sasa ile tight, Nuru Coffee pamoja na brand ya Never Regular. Na nataka tu nikuhakikishie kwamba utaziona kila mahali brand ya Nuru Coffee pamoja na Never Regular.
Okay.
Yeah.
Tukizungumzia kwenye issue ya nguo, tulianzisha pia Twenzetu Mnadani. Tulipiga kama ilikuwa miezi mingapi hivi tu?
Twenzetu Mnadani tumefanya takribani kama mara nne. Mara nne au mara tatu, mara tatu. Yes, mara tatu.
Okay.
Tumeshafanya mara tatu, yeah.
Kwa hiyo kwa mwezi tufanya kama mwezi mmoja, kwa sababu nakumbuka ilikuwa
Tulikuwa tufanye kila katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi. Lakini wafanyabiashara wengi wakawa wanahitaji kidogo muda wa kujipanga. Na hichi kitu ilikuwa ni zaidi cha wafanyabiashara, na sisi ndio watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Kwa hivyo tukaamua at least tuipeleke kila mwezi Na ikizidi sana tunaweza kufanya baada ya kila mwezi mmoja na nusu, ili unapokuja kufanya inakuwa na impact kubwa.
Okay, sawa. Tunaiendeleza mwaka huu. Tuliona kidogo impact yake.
Yeah, impact imekuwa kubwa sana. Tulipata wadhamini kadhaa. Tulipata sidhani kama naweza kuwataja, lakini tulipata wadhamini na tunashukuru Mwenyezi Mungu. So hopefully this year pia tunaelekea kwenye mazungumzo, tuko kwenye mazungumzo mazuri na wanaweza bado wakawa wadhamini wetu.
Okay, sawa. Je, Weusi ni kundi letu. Lakini je, umekuwa na kazi nyingi sana, yani kazi nyingi sana kuliko Weusi. Hii ni ndo ile mtu kutoa moja moja kama solo artist au imekuhusiana na mambo za kundi tume stop kidogo? Kwa sababu kama nakumbuka ni muda kidogo tujio ngoma, hatujatoa ngoma ya kundi.
Ngoma za kundi zipo, by the way, ngoma za kundi zipo. Hapa kinachofanyika tu sasa hivi ni utaratibu wa kushoot videos and then vurugu zianze. Lakini kama unavyojua sisi kama Weusi kwa mwaka tumejiwekea kutoa takriban nyimbo 3 mpaka 4 tu. Kwa hivyo yes, hapa mwezi wa kwanza tunaweza tuka mwezi wa, yani kutokea mwezi wa kwanza mpaka wa tatu tunaweza tukatoa kazi moja, and then ikaenda mwezi wa sita mpaka wa tisa tukatoa kazi nyingine, and then ikibidi hapa kuelekea kwenye zile festival ndo huwa tunaweza tukatoa kazi mbili. Yeah.
Okay, sawa. Siku ya Jumamosi kama sikosei, Jumamosi Ijumaa tuliweza kuposti pale kwamba niko Nairobi. Yo, niko Nairobi. Nimeshafanya ngoma na Nadia yule.
Nadia Mukami, yes.
Yeah, Nadia Mukami.
Ni msanii mkubwa sana Kenya sasa hivi. Anafanya vizuri sana, ni almost kama Nandy tu.
Nandy tu. Okay, sawa.
Yeah, ni almost kama Nandy au kama Vanessa Mdee. Yeah, ama Maua Sama.
Yo, watu wakubwa.
Yeah, ni mzito.
Yeah, okay, sawa. Lakini tukawaomba mashabiki, oh, unatamani nifanye collab na nani? Unaweza ukamtagi vitu kama hivyo kama sikosei, na watu walitiririka sana, Khaligraph Jones, Nyashinski, sio akina nani, watu kibao sana, Sauti Sol, lakini baadaye tukaja kuona picha yako na Khaligraph kama sikosei. Tulifanikisha kazi na hii idea ambazo ulitoa kweli kwamba watu wakuchagulie, au sometimes tunataka tukuonyesha mashabiki kwamba tunafanya collab?
No. No. Yaani ni kitu kizuri sana kuengage mashabiki wako kwenye kitu chako, kwa sababu mafansi wako wanajua safari yako. Kwa hivyo unaposhare nao safari yako inakuwa ni kitu kizuri, unaelewa kabisa mashabiki wako ni kitu gani wanataka, na trust me, unapowapa mashabiki wako kitu ambacho wenyewe wanakitarajia, wanakitaka, muda mwingine inakuwa ni kitu kizuri na wanafurahi na wanakisupport. Lakini yes, kura nyingi nafikiri zilienda kwa Khaligraph, Nyashinski na Sauti Sol. Na nimekuwa na mazungumzo na Khaligraph, nimekuwa na mazungumzo na Sauti Sol, na tutarajie vitu.
Lakini Nadia ilikuwa ni choice yako.
Tutarajie vitu. Yeah, Nadia tayari alikuwa kwenye plans na nimefanya ngoma na Nadia, nimefanya ngoma tayari na Naiboi. Lakini Khaligraph tuko kwenye mazungumzo vizuri, huenda labda kazi tayari imeshaisha. Vile vile tuko kwenye mazungumzo na Sauti Sol. Kwa hivyo yes, tuko vizuri.
Mimi naamini zote ni tiki ya blue, tiki ya blue, tiki ya blue.
Zote vitu, vyote ni vitu ambavyo vinawezekana.
Okay, sawa.
Yeah.
Tulikuwa na ndugu yetu kutoka Nigeria. Nigeria tunaamini ni moja ya taifa ambalo muziki wao umekuwa sana kwa East Africa na umekuwa mkubwa sana, na alafu pia umekuwa na impact, na tumeona hata wasanii wa Afrika Mashariki wakifanya ngoma na watu wa Nigeria zinakuwa na impact kubwa sana. Ili wewe umeliona kwa jicho la ngapi?
Of course Nigeria imekuwa ni nchi ambayo inafanya vizuri sana, na I think kwa sababu wengi wao, lakini wametutangulia kwa vitu vingi, hata wameingia zaidi kwenye mataifa mengine ya nje. Kwa hivyo kwao kidogo imekuwa rahisi kwa sababu walikuwa wameshatutangulia, lakini sisi tunawafukuzia, na sikufichi, hata ukizungumza nao wenyewe wanaitazama Tanzania kwa jicho lingine kabisa. Yeah. Kwa hivyo ni watu ambao, yeah, kwa sababu wameshatutangulia, tunajaribu kuwavuta karibu, tukishafikia sehemu fulani na sisi tupate upenyo tuweze kwenda mbele.
Mpaka sasa hivi tumekamilisha collab ngapi Nigeria?
Na collab kadhaa. Mimi nina collab kama 3 au 4. Yeah.
Okay. Nako kuna kitu kimoja, kuna watu perception fulani watu wanazo kuhusiana na Weusi pamoja na sisi watu wa Arusha.
Yani kuna pasi, watu wanamuelewa, wanauelewa fulani hivi, watu wa Arusha kama design kama wana fulani wagumu wagumu sana hivi. Alafu ni watu ambao wao yani kama si weusi, ukiangalia weusi pale tuna GNAKO kutoka Arusha, kuna Neki wa pili Arusha, Joe Arusha, kuna Lodais Chugastani. Hii nyie waga mnaipokea na waga ina impact gani kwenye mziki wenu nyie kama kundi?
Sio kitu ambacho siwezi kusema ni kitu ambacho kinatusumbua, na tumekuwa tukielezea hili swala mara nyingi. Kampuni hii imeundwa, ni kampuni imeundwa kirafiki na baadaye imekuja kuwa ni kampuni ambayo iko kindugu zaidi. Kwa hivyo utaona kwamba ni kitu ambacho kimetuunganisha marafiki and then tumekuwa ndugu. Kwa hivyo sio kitu ambacho yani inaweza kuwa kina discussion kubwa, yani discussion ndogo, na watu wameshaelewa tayari ni kitu gani sisi tunakifanya.
Lakini je, kuchomeka? Mimi na engo yangu ilikuwa kuchomeka, yani kutoa hawa watu wanaoamini hivi. Chomekeni hata mtu mmoja kutoka Mbeya huko, kutoka Kigoma, kutoka wapi, Morogoro.
Inawezekana, lakini kama tunavyosema kila siku kwamba sisi wenyewe tuko kwenye safari. Kwa hivyo tutakapoona sisi tumekaa poa, tuko comfortable kwa ajili ya mkaribisha mtu mwingine kwenye kampuni yetu, tutafanya hivyo, lakini kwa sasa bado sisi tuko kama tulivyo.
Okay, sawa. Kwa kumaliza malizia, tuko mwishoni mwishoni sana. Wasanii wa kibongo bongo Bongo Flava tumetoka kutufanya tour sana na Kenya, Uganda, hizi nchi ambazo ziko hapa hivi ambazo tunahisi sisi kwenye mziki tuko juu, na huo ndo ukweli. Kwa nchi ambazo wametuzidi sana kama Nigeria, wapi, South Africa, hizo nchi ambazo zimekuwa kubwa sana kwenye kuhusiana na mziki wa Afrobeat wa Kiafrika Afrika, tunakuwa tuko nani sana, tuende kupiga zile media tour zetu kule, tunaenda zile nchi ambazo tunahisi sisi kwenye mziki tuko juu. Hii inakuwa inachangiwa na nini?
It's a struggle, lakini unajua kwa kila mtu kwanza lazima uwe na fan base kubwa kwanza ndani. Kwa hivyo at least uwe na fan base Tanzania nzuri ambapo ndio nyumbani, then upate base nyingine Kenya, upate base nyingine Uganda. Ukisema sasa unatoka unaelekea kwenye mataifa mengine, kinakuwa ni kitu kikubwa na unakuwa na backup kubwa nyuma yako. Yeah.
Sawa, kuna la mwisho, kuna issue, kuna challenge moja alitoa mwanao Jux. Ile ya dongo.
Yeah, para. Para mimi nilimwambia tu aniwekee mzigo pale mlangoni alafu nipitie, lakini mzigo sijaukuta. Angeweka mzigo pale, angekuta tumeshapiga zangu para muda mrefu sana.
Okay.
Lakini mzigo ule yani namwambia kabisa mzee, dakika 2 tu napiga kipara nachukua mzigo.
Sasa si natakiwa upige para kwanza alafu kachukue mzigo ama?
Napiga para lakini kwanza paka nijue kabisa ule mzigo kauacha nyuma ya mlango pale. Alafu nikifika tu mimi naupitia, au naweza wakati nanyolewa pale pale na mzigo uko pale pale. Pale mbona linapigwa?
Wewe unamjua mwanao.
Pale linapigwa mzee.
Okay.
Wewe nihakikishie tu mzigo wangu uko pale. Pale nakungutwa kama kawaida.
Okay, sawa G, kwa kumalizia bwana, hii coffee, Nuru Coffee. Nuru Coffee ni nimekuta ndo huko kwenye hizi ofisi na tumeona iko mbele yako hapa. Nuru Yeah.
Hapa ni ofisini kwetu by the way.
Nuru Coffee wewe ni nini na kwako mna ushirikiano gani?
Nuru Coffee ni bidhaa ambayo ni kahawa ambayo uzuri wa Nuru Coffee inapatikana sehemu zote kwa sasa hivi. Ina maziwa, kahawa na sukari. Ni bidhaa ambayo unaipata kila kitu. Nafikiri umeionja. Umeona? Unapata taste ya maziwa ndani yake, unapata kahawa, unapata na sukari. Kwa hivyo inapatikana sehemu zote. Na unajua kabisa mimi ni partner kwenye hii kampuni, na sasa hivi tunaingia kwa fujo sana. Kwa hivyo tarajia kuniona kila mahali nikiwa na bidhaa yetu hii ya Nuru Coffee. We back in business.
Okay, sawa. Hivi tulikuwa kisima nini kile? Singita
Tulikuwa Singita.
Singita tumekula vibe sana.
Mambo ya animals, unajua mambo ya shushu kidogo.
Okay, sawa, hilo vibe vipi?
Hatari, vibe la hatari. Yeah, ni kitu kizuri sana kufanya utalii wa ndani. Mi nimekuwa kwenye hiyo sekta kipindi cha nyuma kwa muda mrefu. Kwa hivyo vibe la kwenda kutalii sehemu zenye vivutio vya nchi yetu ni kitu kizuri, na vile vile tumekuwa tunajaribu kuhamasisha pia watu wengine kufanya hivyo kwa sababu naweza kusema ni starehe nyingine ya kipekee kabisa. Yeah.
Lakini kibongobongo wabunge mbona kama watungi mkono hivi?
Sitaki kujiingiza sana huko, Lakini kimsingi sisi tunajaribu kufanya jambo ambalo ni sahihi. Yeah, hata waziri wetu nafikiri anajaribu kufanya jambo ambalo ni sahihi. Nachoweza kusema ni hicho.
Tumalizane basi na mashabiki zetu, tunawaahidi nini 2020? Tunaahidi vitu vingi sana vikubwa, lakini vitu ambavyo mmeipa priority ile ya mwanzo ni vitu gani?
Okay, kama nilivyokuambia mwanzo, Nuru Coffee, Never Regular, EP inakuja.
Mpaka mwezi wa ngapi vitu vitakuwa viko done na kila mtu anajua?
Nuru Coffee tayari is done. Never Regular tayari is done. Sasa hivi nafikiri wasubirie EP.
EP tunahitaji
Yeah. Afrika kabisa.
Afrika kabisa, Kiswahili. Tuna ngoma gani?
Takriban 6 ama 7.
6 ama 7 na collab nini?
COLABO sijui kwa sababu nilikuwa nahitaji watu wanisikie zaidi. Lakini COLABO I'm not sure. Bado kuna watu ambao tunashauriana, lakini COLABO I'm not sure kama zitakuwepo.
Mimi kuna kitu nisisahau, tulipiga Shirikoko ile. Ile Shirikoko uliitikiza sana ile mzee kwenye chorus, kwenye verse ile ya mwisho tukaua kabisa.
Yeah man, yeah man, yeah.
Yeah, au ilienda vizuri sana na ulimtingimuosha kijana kwamba abu bwana ngoja tuonyeshe ukongo wetu, na jinsi alivyojichomekea hali pale ile ilikuwa ni kali sana. Wewe Shirikoko unaizungumzaje kwa wewe 2019?
Ni combination iliyokuwa fresh, iliyokuwa poa, na unajua tena ni kazi ambayo ilishirikisha wasanii wakubwa, kwa hivyo lazima utarajie kitu kama kile, na ndo msingi wangu mimi wa kufanya COLABO na wasanii wakubwa. Nikifanya kazi na msanii mkubwa siku zote huwa natakaga tuvuke kwenye ile mipaka ambayo watu walikuwa wanatarajia, na kama utaona ni kwamba hata namna ambavyo Abdukiba alikuja kuimba kwenye ule wimbo sio katika ile zoni yake ambayo ilikuwa na siku zote, na muona kazi imefanya vizuri.
Tulijua labda tutakuwepo kwenye Unforgettable Tour ile, lakini mwisho wa siku tuna watu walikuwa wanaamini hivyo, labda ni mambo ya biashara.
Yeah, kwa sababu I think kwa sababu tu ilifanyika kama sikosei mkoa mmoja ama miwili, na mimi tayari nilikuwa na kazi nyingine, lakini vile vile nafikiri ni wana mpango wa kuendeleza, lakini tayari tulikuwa kwenye mazungumzo. Yeah.
Asante sana mzee.